Na mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, ambapo unafuatilia matangazo ya moja kwa moja leo, tuko hapa maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam, kukuletea kitu kizuri sana. Tunajua Watanzania na hata wasio wa Tanzania wanafuatilia matangazo haya kule barani Ulaya, wanataka kuweza kufahamu Amri Said, mmoja wa wachezaji mashuhuri sana ambao walifanya vitu vikubwa sana katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Leo kupitia Costa TV tumekusogezea exclusive ya nguvu kabisa kuweza kuzungumza naye kwa mapana ili uweze kujua kitu gani ambacho anakinena. Tutazungumza vitu vingi ikiwemo mechi kubwa kabisa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Al Ahli Tripoli ya kule Libya, ambapo tayari wameshatua katika ardhi ya kwa Mkapa Dar es Salaam.
Libya.
Wanasema watapelekewa moto kweli kweli, itakuwa hivyo ama itakuwaje? Sasa Amri Saidi atazungumza. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana, nashukuru sana bwana TV Costa.
Ndio.
Mi nasema kwamba watu wasubiri kwa sababu unaona hamasa ya Simba ilivyo na tumeiona Simba kiufundi na tumeifuatilia kwenye mchezo wa kwanza uliocheza pale Libya. Kikosi cha Simba kiko vizuri, kinazidi kuimarika, kinazidi kujengeka. Nafikiri mwalimu anazidi kuongeza kila siku, kadri zinavyokwenda anazidi kuongeza kitu katika timu na timu yake inaonyesha kuna kitu katika timu. Kwa hiyo sisi wote tunajiandaa na tunaomba Mungu sasa tusubiri siku ifike. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, bado nawapa nafasi Simba ya kusonga mbele tena kwa ushindi mzuri kutokana na jinsi aina ya uchezaji wake ambao wameucheza kwenye mchezo wa kwanza kwa kujilinda kwa nidhamu vile na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini na imani kwa sababu watakuwa wanacheza nyumbani, maanake Waswahili wamesema mcheza kwao hutunzwa bwana.
Tunzwa.
Yaani hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi Simba wanacho na ubora wa timu yao.
Amri Saidi, hebu tukumbushe safari yako ya kimaisha kimpira, watu waweze kufahamu kabla tujaja huko kwa Simba. Ilianzia wapi? Watu waweze kumfahamu Amri Saidi ni nani?
Mimi soka nimeanza kucheza muda mrefu katika vilabu vidogo vidogo vya mitaani. Kwanza nilianza kwenye klabu kama pale Kinondoni Five Stars, nikacheza Care Boys ambao tulikuwa tuna wachezaji wengi tu, na katika wachezaji ambao tuliocheza Care Boys kulikuwa kina Patrick Mwangata, kina Ladislaus Shawa, kina Mahmud Nyarusi, tumecheza kina Joseph Katuba katika maeneo ya Kinondoni. Baada hapo nikatoka nikaenda kucheza Nyota Korogwe, Chatu Bulldozer za Korogwe kwa Mndolwa kule, kwa sababu hata Mufti alikuwa na timu yake mzee wetu ya wakati ule na timu anaidhamini, kwa hiyo tulichezea ile timu mpaka leo ipo.
Ndio.
Pita pale kama timu yetu, na baada hapo mimi nikachezea Nyota ya Korogwe mwaka 92 na nilisogea ndo nikaja kucheza nani Mbeya, Tazara Mbeya 92 nimecheza Tazara Mbeya mpaka 93. 94 nikacheza Lipuli ya Iringa. Mwaka 94 nikaondoka Lipuli nikaenda zangu Majimaji. Nimekaa Majimaji kwa miaka 5 ndio nilianza sasa kucheza mpira sasa ule wa kufahamika na wa kueleweka na kuendelea. Pale Majimaji tuliweza kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano mwaka 98 tukiwa na kocha Thousand Zoisaba. 99 mwishoni nimecheza Majimaji, nilivyomaliza ile 99 ndio nikaja kujiunga na Simba. Nimecheza Simba kuanzia mwaka 2000, 99 mwishoni mwaka 2000 mpaka 2007 nikiwa kama mchezaji, na baada ya hapo nikadumu kwenye bench kama msaidizi wa manager na mambo ya kit manager na kila kitu, kazi zote pale Simba tulizifanya. Baadaye nikawa mwalimu msaidizi wa kocha Patrick Phiri na baadhi ya makocha, Twalibu Hilali alikuwepo pale, nimefanya naye kazi. Akaja kocha anaitwa Nielsen Elias kutoka Brazil, nimefanya naye kazi. Akaja mwalimu anaitwa Milovan, nimefanya naye kazi. Akaja Benziski, tumefanya naye kazi. Mwalimu Sela Saidi Mzirai tumefanya naye kazi, na tumefanya kazi kwa kweli za mafanikio na kufanya kazi vizuri kwa, tumejenga timu vizuri, tumesimamia vizuri mpaka mimi nilivyoamua kuondoka kwenda kuanza kufanya kazi kama mwalimu kwenye klabu ya Ndanda, na nimekaa Ndanda, nimetoka Ndanda, nimepandisha Ndanda, nimetoka Ndanda nikaenda Madini ya Arusha. Tumefanya kazi pale ligi daraja la pili, kwa sababu ukiwa mwalimu ni lazima ufanye kazi. Nikawa najenga uzoefu kwenye timu nyingi nyingi, na baada hapo nikafundisha kwenye ligi ya Premier, nimefundisha timu ya Lipuli ya Iringa. Nimetoka Lipuli ya Iringa nikaenda Mbao ya Mwanza. Nilivyotoka Mbao Mwanza nikafundisha biashara. Baada ya kufundisha biashara nikatoka nikaenda kufundisha Mbeya City. Baada ya kutoka Mbeya City, timu yangu ya mwisho kufundisha kwenye ligi kuu ya Tanzania ni KVZ ya Zanzibar ambayo nilifundisha mwaka juzi, na Kwa bahati mbaya tu, na malengo yangu yalikuwa ni kuchukua ubingwa na malengo ya timu.
Nakumbuka nilizungumza naye kwa njia ya simu ukiwa Zanzibar kule.
Ni kwa Zanzibar, ni kweli tu.
Ndio.
Bahati haikuwa yetu, tuliishia nafasi ya pili, lakini hizo ndio kazi ambazo nimezifanya, na sasa hivi nafundisha watoto wadogo. Kuna kituo pale Mwananyamala tunasaidia nawasaidia pale, nikiwa natoka kwenye shughuli zangu napita pale nafanya nao kazi, baadaye narudi kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kazi yetu ya walimu kwa sasa hivi tunafuatilia tu michezo hii tuone, ili tuwe tunajua kuna kitu
Washauri na ukocha pia kama mtahitajika baadhi ya maeneo makubwa.
Kama
Sasa hivi kama kuna watu wanahitaji ukawatumikia katika nafasi ya ukocha kwa klabu za ligi kuu, unafungua milango?
Mimi niko tayari kufanya kazi na kiongozi yoyote, klabu yoyote, timu yoyote, iwe ya daraja la pili, iwe la tatu, kwa sababu la tatu inajenga hao wachezaji ambao ndio wanakuja juu, na la kwanza la pili unafanya kazi kusaidia hizo timu pia zisogee pale ziende juu. Kwa hiyo kama itatokea sisi tutafanya hiyo kazi, kwa sababu kazi ya mpira ni kazi ya kujitolea tu pia na ni wito.
Sawa, hebu washauri Simba wachezeje kimfumo, waingieje katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli?
Mimi nasema Simba ili tusonge mbele kwenye mchezo huo, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji pia nidhamu ya hali ya juu sana, kwa sababu tunaenda kucheza na timu ambayo sio kama ina ubora ubovu vile, ina ubora mdogo. Ubora upo, lakini tunasema sio mkubwa sana. Lakini Simba pia tunahitaji kushinda, na unapocheza na timu kama hii unaweza tukasema si tufunguke, tushambulie moja kwa moja, wanaweza wakapata nafasi ya goli moja wakatupa kazi kubwa sana. Kwa hiyo kitu kikubwa mwalimu acheze sehemu zote, aangalie defense yake inasimama vipi, ahakikishe kiungo chake kinaandaaje mashambulizi kwenda kushambulia, na lakini pia na aandae wachezaji ambao wanaweza wakatupa matokeo. Kwa hiyo mechi sio rahisi kwa sababu tunacheza nyumbani. Unajua mashindano ya kimataifa lina goli la ugenini. Kwa hiyo hatutakiwi kupata sare ya magoli, tunatakiwa tupate magoli. Na imani Simba mwalimu akitengeneza vizuri safu yake ya ushambuliaji, Simba inaweza ikapata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba defense ya Simba haisambaratiki ovyo kule nyuma. Ni lazima acheze kwa mipango na mipango ya kuangalia kwamba kama shambulizi lolote linakuja iwe rahisi kulizuia.
Uliwaona katika mchezo wa kwanza Al Ahli Tripol walivyokuwa wanafukuza kwelikweli.
Ndio.
Unafikiri wana ubora huo kuweza kuwatandika Simba leo ikiwa ni Jumapili leo? Ndio.
Ahli wako vizuri zaidi, wanatumia sana pembeni. Yaani wanatumia sana upande wa kulia na upande wa kushoto mara nyingi. Kwa hiyo katikati wana striker wao mmoja anaitwa Maburulu. Maburulu yule kijana Maburulu ni mzuri na anajua mpira.
Tayari kweli kweli.
Mpira anaujua. Ni mzuri kwa sababu unaona kabisa anaweza akacheza touch moja kwenye mazingira magumu, touch mbili na akapiga, unaona anaingia, anajua kutafuta nafasi. Yule ni mzuri. Lakini mshambuliaji mwingine ambaye mimi pia nilimuona kwamba anaweza kawa ni hatari kwa upande wetu wa Simba ni yule striker anaitwa Kra, kijana mmoja anaitwa Kra.
Aliingia akitokea benchi.
Kra. Yule alikuja kipindi cha pili, na wale wachezaji wa katikati, wana mchezaji wao mmoja katikati ndio anasukuma sana mipira pale. Kwa hiyo mwalimu akikamata pale idara ya katikati na akaweka ulinzi mzuri pale nyuma, lakini pia akatengeneza safu yake ya ushambuliaji mbele kwa ubora zaidi, mimi naamini kabisa kwamba Simba inaweza ikapata matokeo, kwa sababu kikubwa zaidi kina defense ya Simba, wale wanaocheza kati kweli, kijana Hamza ambaye anaonekana sasa hivi anakuja vizuri kwenye center back pale Simba pamoja na huyu Chemaron. Lakini Hamza nafikiri nampa sana pongezi kwa sababu kwanza katulia, alafu anaanzisha pasi, alafu atoki kwenye eneo lake, alafu anacheza mipira yote ya hatari ya mwisho, unamuona anaenda kucheza. Kwa hiyo mimi nampongeza sana yule beki na namwombea kila la heri azidi kuwa beki bora kwenye klabu ile na adumu pale.
Umemtizama Fadlu tangu ameingia Simba, pengine umeshatosheka naye kimfumo jinsi ambavyo anafundisha klabu ya Simba ama kimfumo wa wachezaji katika mechi hii?
Mimi nasema kocha pamoja na kwamba amefika ule kadri ya muda unavyokwenda, kuna vitu pia atatakiwa vionekane, kwa sababu kikubwa zaidi ni mwendelezo wa matokeo na ushindi. Akifanikiwa hapa tunakuja kumwangalia, kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania kwa usajili waliofanya Simba na ukubwa wa walimu waliokuwepo, mwalimu anatakiwa bado hapa mpaka hapa anasema sio kama niseme kwamba bado sijamuona vizuri. Mimi nasemea tu kwamba bado kuna nafasi mimi ya kumuona tena kocha, na kuanzia mechi hii ya kimataifa hii ambayo naona kabisa kwamba Simba ina nafasi ya kupita hii, pia nataka nimuone, na baada ya hii kuna mechi zile za ligi ambazo Kama mechi tatu hivi akishacheza hapo sasa nitakuwa tayari mimi nishamuona mwalimu, kwa sababu muda sio kama mdogo. Muda ambao ameupata japokuwa sio mkubwa sana, lakini miezi inazidi kwenda na mechi zinazidi kukua karibu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinginewe vilikuwa vinamkwaza kutokana na muda, lakini sasa kadri ya muda unavyokwenda nataka tuone sasa Simba inakwenda sehemu fulani, kwa sababu Simba ilifika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo na yeye ana kazi ya kuipeleka pale sehemu kubwa. Sasa sio mzigo mdogo, ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunaangalia vitu vyote kwa pamoja.
Usajili ambao Simba wameufanya unatosha kuipeleka Simba makundi, robo fainali mpaka fainali pengine huko, au bado wakati?
Na usajili wamefanya ni kweli, lakini bado kwenye nafasi ya ushambuliaji bado unajua sio kama kuna nia mbaya, mtu anamsajili mchezaji kwa nia njema kwamba huyu namleta anakuja kumaliza tatizo hili, lakini bado mpaka sasa hivi tuna kiu bado ile ya mabao, kiu ya mabao bado kwa washambuliaji ambao walikuwepo Simba. Lakini bado kuna wachezaji wengine Simba vijana, unaweza kumkuta kama Chasambi ni mchezaji mzuri, unaweza ukakuta kwa sababu Chasambi, mimi namzungumzia Chasambi Barua, ni wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi za wingi, Wanadumu kwenye viungo na ni wazawa, lakini wanatengeneza magoli na wana uwezo wa kufunga pamoja na yule Karabaka.
Na ni wazawa. Karabaka
Karabaka pamoja na Karabaka Mzanzibar. Wana nafasi ambayo pia wanajua kufunga na wanajua kuassist na wanaweza kutengeneza. Lakini sasa mechi za kimataifa unaweza kukuta hawa wachezaji hawajapata nafasi muda mrefu ya maandalizi. Kwa hiyo uwezo kuwatumia kwa kukurupuka. Kwa hiyo mwalimu kwa mimi ningemshauri pia mwalimu kwa kipindi cha nyuma hichi ambacho anacheza hizi mechi za ligi, angejaribu kutumia hawa vijana, wanaweza kumpa kitu hawaamini.
Bado tunaendelea kuwa na Amri Saidi kuzungumza vitu vingi sana katika mechi ya leo ikiwa ni Jumapili. Uchambuzi mkubwa kabisa kwa sasa ni kocha kule visiwani Zanzibar, wanamjua ni moto wa kuotea mbali. Chupu chupu wape ubingwa KVZ wale.
Alikuwa KVZ, KVZ.
Chupu chupu wape ubingwa, lakini sasa hivi yupo hapa Tanzania bara. Kwa hiyo kama kuna timu zinahitaji huduma yake, timu kubwa ambazo zinaona zinaweza zikamtumia, basi ni vizuri wakamchukua. Yeye yuko tayari, anasema amefungua milango. Hapa katikati kulikuwa na ofa kadhaa wa kadhaa, lakini ofa kidogo zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo kama kuna watu wanafikia mzigo wake, yupo tayari kuzungumza. Nataka nikuulize swali. Amri Saidi, tunajua wewe umecheza Simba kwa mafanikio. Kama Yanga wanakuja ukawe kocha. Vipi? Unaweza kwenda ukawe kocha?
Kocha kama kocha unafanya kazi, lakini kwa Yanga kwenda kwa mimi itakuwa ngumu. Kwa sababu kwanza mimi maisha yangu yote nimeishi nikiwa Simba.
Ndio.
Na nimejenga watu wengi, marafiki wengi, ndugu wengi nikiwa Simba. Kwa hiyo kwa sasa hivi sifikirii tena ndoto eti mimi tena kuwa mwalimu wa Yanga, kwa sababu Yanga kama Yanga mimi walinihitaji nikiwa mchezaji
Lakini
mwaka 2000, lakini mimi nilisitisha zoezi.
Kwa ulikataa.
Nilikataa kwenda na viongozi wangu walisimamia hilo, nikabaki Simba na walinisajili kabisa na pesa, walikuwa wamefanya utaratibu kabisa wa kuhakikisha mimi naenda kucheza Yanga, lakini viongozi wa Simba na viongozi wangu walikataa hiyo ya mimi kwenda kucheza Yanga, kwa sababu Yanga walishapanga kabisa kwamba mimi nikawa mchezaji wao mwaka 2000, ndio bado kijana na niko vizuri. Mimi nilikataa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi kwenda Yanga itakuwa sio kweli, Sio uongo.
Uongo.
Na nina mapenzi makubwa na klabu yangu ya Simba. Kwa hiyo kitu kuniambia eti niende Yanga kwangu mimi inakuwa ni ngumu sana.
Lakini mpira ni biashara, mpira ni business, na mara hii labda wao wanakuja wanataka bwana ukawasaidia katika nafasi ya ukocha. Kwa nini usiende? Kwa sababu sasa hivi mpira sio mapenzi, ni biashara. Huoni kwamba utakuwa unajikosesha fursa bwana Amri Saidi katika hilo?
Hapana, unajua ni kweli sasa hivi ni biashara, mpira ni biashara, na sisi Tanzania huku bado kwenye mpira sisi bado, na ndio maana unaona kwenye mpira kuna shida nyingi sana hapa. Kwanza imani kwa Ulaya inawezekana, kwa sababu Ulaya mtu unafanya kazi, unatoka timu hii unakwenda timu hii, lakini kwa sisi imani hamna. Utakuja mtu atakuja kuharibia heshima yako, kwa sababu atakuwa hawezi kuniamini. Hata kama timu imeshinda ataona imeshinda kwa jitihada zake, lakini ikifungwa wataona Amri kanifungisha kwa sababu hayuko sahihi. Hivi vitu vipo kwenye mpira, na watu wengi hapa Tanzania wanafikiria hivyo kwamba mtu akifungwa, tumeuzwa au tumefanya hivi, kitu ambacho kwanza wewe kama kocha huwezi kukifanya. Lakini ni mwalimu unaweza ukakaa ukafanya kazi, kwa sababu ukitaka kuliona hilo, mimi mbona nafanya kazi, nimefanya kazi sehemu nyingi za kufundisha timu za Premier, na tulikuwa tuna michezo ya Simba na ya Yanga. Mimi nafanikiwa kwenye michezo yangu nashinda, na kuna michezo nafungwa, lakini nafungwa kimpira. Na unaweza ukafungwa na Simba dakika ya 70, mtu anakuambia Amri si Simba. Dakika ya 80 unafungwa na Yanga, Unawafunga Yanga, mtu anakuambia leo Yanga amebaniwa, hamna. Na yani unafanya kazi kama kocha kuangalia kazi yako, lakini kwa mimi sasa hivi ninavyowafahamu washabiki wa sasa hivi na watu waliokuwepo kwenye mpira, baadhi yao wengi hawaelewi, wataanza kusema huyu mtu hivi, kumbe mtu unaweza kama umepata hata kama ni ajira ukaifanya, uangalie ajira yako, lakini ukifungwa watakuzungumzia vibaya. Kwa hiyo imani na mimi itakuwa ndogo. Kwa hiyo kuharibu heshima yangu
Haupo tayari.
Siko tayari kabisa. Kwa hiyo ni bora nitulie, nipumzike. Wakati ukifika,
Kama timu zingine zikija, Azam huko,
timu zingine zikija nafanya nao kazi na nitashirikiana nao na nitawasaidia na tutafanya vizuri, kwa sababu
lakini si Yanga.
Siwezi kwenda Yanga kwa sababu nitaendaje Yanga sasa hivi? Mimi ni mtu ambaye nimeishi Simba na nimecheza Simba na nina mapenzi na Simba.
Kwani waliwahi kukufanya nini? Waliwahi kukufanya nini mpaka useme bwana mimi siwezi kwenda Yanga? Kuna kitu chochote?
Hapana, sio hawajawahi kunifanya kitu chochote. Sema yani mimi mwenyewe nina mapenzi tu na Simba. Alafu nimecheza Simba kwa muda mrefu. Sasa leo watu watanishangaa Amri Saidi imekuwaje? Leo ameingia Yanga, nitaishi kwa tabu. Ni sasa mimi leo nianze maisha kwenda kuishi baharini, ndani ya maji nitaishi vipi wakati kule sio kwangu? Nani watasema Amri ana matatizo ya akili au vipi? Unaona, kwa hiyo mimi nimebaki kwenye dini yangu kwa sababu nimecheza Simba, nimeishi Simba na nina watu wengi ambao ni wa Simba. Yanga ni watu, ni binadamu wako vizuri, lakini kwa sasa hivi watakuwa hawawezi kuwa na imani na mimi. Hii kwetu sisi makocha ipo, lakini wao unaona wachezaji ndio wanawaamini, ambao sasa wao ndio wako kwenye jukumu kubwa la kucheza. Wachezaji wanaweza kutoka, mchezaji akatoka Yanga akaja Simba, akatoka Simba akaenda Yanga, lakini kwa upande wa uongozi kwa makocha hivi kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio bado kwenye mpira, lakini mtu kocha anaweza akatoka Liverpool akaenda Manchester kwa nchi ambazo za wenzetu kule zimeendelea, kwetu sisi bado kidogo. Kwa hiyo usiharibu heshima yako katika umri huu ambao sisi tupo. Kaa vizuri, ishi vizuri na watu, fanya kazi vizuri, watu wa Yanga Iendelee kuwepo kwako, nasalimiana nao, unaongea nao, mnakaa, mnajadiliana, mnakutana kwenye mipira wapi, maisha yanaenda.
Imani yao bado iendelee kuwepo kwako. Unaweza ukatuambia unamkumbuka ama unakumbuka mechi gani ambayo ilikuwa tough kidogo wakati ukiwa unacheza Simba, labda pengine wakati mmekutana watani wenu Young Africans ama kimataifa, kwako haiwezi kuondoka kabisa kwenye kumbukumbu zako, unasema ile mechi ilikuwa tough sana. Tukio gani ambayo unalikumbuka la kisoka?
Mimi nakumbuka mechi zipo nyingi ambazo tulicheza za kimataifa na mechi zipo nyingi ambazo tumecheza Simba na Yanga. Mimi nakumbuka kuna mechi tulikuwa tunajiandaa mechi ya Simba na Yanga, tuko kambini Bamba Beach, mechi ambayo captain alikuwa kwenye timu, alikuwa mchezaji anaitwa Pawasa Sentafu.
Boniface Pawasa.
Boniface Pawasa alikuwa na matatizo akafukuzwa kambini ndani ya ile ile wiki.
Okay.
Tunajiandaa kwenda kucheza na Yanga. Alikuwa Emmanuel Gabrieli, naye alikuwa na matatizo yake nafikiri na ya kifamilia katika timu, naye akawa yupo kwenye kambi. Timu ambayo kikosi chetu kilikuwa kina vijana wadogo wadogo, kina Kisiga, kina Machupa, mechi ambayo tulicheza Taifa. Ile mechi mimi nilicheza center back namba 4 na marehemu Christopher Alex alicheza center half. Mechi ile tulishinda. Golini alidaka Juma Kaseja, Saidi Swedi, Sudi Abdalla namba 3. Mimi nimecheza na Christopher Alex, mechi ambayo tulishinda. Ile mechi naikumbuka kwa sababu ile mechi siku ile ilinyesha mvua.
Okay.
Ilinyesha mvua, mechi ilikuwa ngumu lakini tulipata matokeo. Lakini baada ya mechi hiyo, mechi nyingine ambayo mimi naikumbuka, Simba tulicheza na ASEC Mimosas. Mechi ya klabu bingwa, ilikuwa ligi ya makundi ya mzunguko, tuliwafunga ASEC goli 1 baada ya kutoka Nigeria kufungwa na Enyimba goli 3.
Ndio.
Katika mchezo
Enyimba kule mvua inanyesha kulikuwa, nakumbuka ule mchezo Kaniki anatambaa huko.
ile mechi ya kule Mechi ya kule mimi sikucheza.
Okay.
Mimi sikupata nafasi mechi ya kule, nilikuwa benchi. Sasa Madaraka naye alianzia benchi.
Sulemani Kiminyio. Bwana Madaraka Sulemani umenikumbusha. Inabidi pia nimtafute mzee Madaraka Sulemani. Kule tunapotoka sisi maeneo ya Morogoro, kuna sehemu moja inaitwa Matombo huko ndo alipokuwa anakaa Madaraka Sulemani.
Mzee wa Kiminyio.
Mzee wa Kiminyio. Nitafika kule siku moja.
Anamaliza milima ile.
Anamaliza milima.
Sasa ile mechi wachezaji wa Simba baada ya kucheza, tulivyocheza mechi kule na Enyimba, wachezaji wetu walionyeshwa kadi za njano.
Ndio.
Kwa hiyo mechi hapa ikawa ina mapungufu, kikosi chetu kikapanguka sana. Na alicheza Amani Mbaruku bado kijana. Mimi nikachukua center back, Christopher Alex kachukua beki, Madata Lubigisa kachukua beki.
Yaani timu ilibadilika sana.
Christopher Alex Masawe.
Timu Ulimboka na winga tuliwapiga ASEC goli 1-0 Taifa.
Mwakingwe.
Tuliwapiga ASEC goli moja. Kikosi kilikuwa kama hiki kilichoundwa jana, hiki cha Simba kinachoundwa sasa. Kilikuwa kina wachezaji wachanga wachanga wengi.
Hawana majina.
Hawana majina, lakini tuliwapiga mbele pale, tulisimamisha striker ametoka Arabuni, Abu Dhabi, Clement Kabuka. Alisimama pale mbele.
Hivi wakati ule Max Selengo alikuwa
Selengo hakuwepo hiyo kwa 2003 hiyo.
2003.
2003, 2004 Selengo alikuwa
Sababu nakumbuka kuna wakati Tusker ilikuwa 2002, 2000 na ngapi?
2002, 2001, 2002 Tusker. Max Selengo anacheza wingi.
Acha kabisa.
Yule Selengo tulimchukua, alitoka Kenya.
Nairobi, Kenya. Ndio.
Kocha Patrick Sia, nani?
Marehemu Sianga.
Marehemu Sianga, Aggrey Sianga. Ali preparation zake zile PP alikuwa anafanyia Kenya. Kuna wakati tulikuwa tunafanyia Ndege Beach. Polini kule jeshini kabisa kule tulikuwa tunakaa kule tunafanya maandalizi siku 20, siku 30, sio maandalizi ya mchezo, ni maandalizi kweli. Yaani saa hizi hii saa 6 hii watu wote wanalala ndani ukishatoka kwenye mazoezi. Sianga ilikuwa ni hatari, alafu na jioni anakuhitaji tena uwanjani.
James Sianga.
Saa 10 tushafika uwanjani. Sisi tulikuwa tukienda kwenye gari mechi ile, tunaenda kwenye mechi, kocha anasikia watu wanaimba. Watu wanaimba na ile baraka. Sasa yule Sianga, yule Selengo tulimkuta Kenya. Tulicheza mechi za kirafiki kule katika Tulicheza na Mumias Sugar, alicheza mpira sana siku hiyo.
Max Selengo, hatari kabisa.
Tukakaa kwenye mapumziko, tukamzungumzia. Tulivyorudi usiku hotelini tukasema, kocha yule mchezaji sisi tunataka tuende naye.
Yule mtu.
Yule atatusaidia yule mtu. Mnampenda? Tukasema tunampenda, tulimshauri, tulikazania mpaka tulivyorudi huku tukapeleka taarifa kwa viongozi wetu wakati
Kwa hiyo wachezaji yani ndio mlikuwa mnamshawishi kocha.
Kocha.
Akamsajili mchezaji mwenzenu ili kuchukua namba ya mtu.
Mwenzenu. Kuja kuchukua nafasi.
Sasa hivi ipo hiyo?
Sasa hivi pia, sasa hivi mameneja mawakala wanatafuta mtu analeta taratibu.
Mameneja
Lakini kipindi kile sisi tulimuona Selengo na tukamkubali. Selengo kwa mara ya kwanza amekuja hapa Tanzania, tumekuja naye. Alivyokuja hapa tukaungana naye tukaenda kucheza mechi ya kimataifa, sisi tulienda kucheza Seychelles.
Ndio.
Kule mechi ile ya kimataifa Selengo hakucheza, akarudi. Tukarudi tukacheza Mwanza tukashinda. Tulivyotoka Mwanza tukapanda ndege sisi tukaenda Zanzibar kucheza mechi za Afrika Mashariki na ya Kati.
Ndio.
Tulianza kuanza kucheza pale na timu moja ya Somalia. Na Selengo ndio yupo pale kwenye kikosi. Selengo alikuwa bado hajaanza kucheza, lakini finali alicheza. Unaona, tulivyoenda pale tukaanza kwa kusuasua kwa sababu tulikuwa tuna uchovu mpaka tukaingia finali, nusu finali, tukaanza tukaingia robo tukapita, tukaingia nusu tukamfunga Mlandege goli 3, tukaenda kwenye finali. Mechi ya finali pass ya goli kapiga Max Selengo, goli kafunga Mteze goli.
Mteze John.
Mteze John.
Rungu.
Max Selengo alichukua wingi. Mechi ilikuwa kali sana, ilikuwa finali Simba Sports Club na Prince Louis ya Burundi. Tulishinda goli 1 kombe la Afrika Mashariki na ya Kati. Na toka siku hiyo lile kombe ambalo sasa hivi limebadilishwa jina inaitwa Kagame, Alijaja tena pale klabuni.
Kagame.
Huu mwaka karibuni wa 23. Watu wa mwisho kuleta lile kombe ndio sisi. Siku hiyo nakumbuka finali golini alisimama Mohamed Mwameja. Fullback wa kulia alicheza Saidi Swedi.
Ndio.
Nambari 3 alicheza Ramazani Waso. Nne mimi.
Muso.
Nne mimi, center kasimama Boniface Pawasa.
Pawasa.
6 Selemani Matola, 7 Steven Mapunda Garincha. Namba 8 kacheza Sheikh Rashid, center forward kasimama Madaraka Selemani. Inside 10 amecheza Mteze John na left wing amecheza Max Selengo.
Bwana we. Rungu.
Ndio tunatuliza, ndio tunaleta lile kombe la Afrika Mashariki na ya Kati. Mwaka 2003 lile kombe tumelikosa Uganda kwenye finali. Tumecheza na Villa, Villa ndo akachukua lile kombe, mechi ambayo Sianga alipigana na kocha anaitwa Micho. Ndio mechi ya finali ya mwisho.
Micho, sawa, sawa.
Ndio tangu hapo sisi tena ndio tumeanza kutoka pale. Tumekaa pembeni, tunasimamia, tunaangalia, hatujachukua ile kombe mpaka leo la Afrika Mashariki na ya Kati ambalo sasa hivi inaitwa Kagame.
Unapata picha mtazamaji wa Costa TV, wazee wetu hawa wanapotuletea rekodi kama hizi, historia kama hizi. Naona kama hiki ndio kilikuwa kikosi bora zaidi, kikosi chenu kwa wakati huo, maanake kiliingia hakina majina, lakini mara baada ya hapo kikatengeneza sasa ufalme.
Ni kweli tulikuwa tuna kikosi kikubwa, kikosi kizuri kwa kipindi kile. Sisi tulipata jina ile KA walikuwa wanaita Simba Dozi.
Simba Dozi.
Simba Dozi kwa sababu tulikuwa tunapiga watu kuanzia 4-5, 4-5. Walikuja Mbozi tukapiga 7, kaja sijui nani tukapiga 6, Arusha sijui ngapi. Kwa hiyo kikosi kilikuwa bora, mwalimu naye alikuwa yuko vizuri, uongozi ulikuwa vizuri. Walikuwa wakati ule kwenye uongozi alikuwa Kasim Dewji. Unamsikia huyo?
Ndio.
Kasim Dewji alikuwa kiongozi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Jackson Josia. Kuna mtu anaitwa Marco Masanja.
Walikuwepo, walianza intake yao, walianza na kina Marehemu Juma Salum, nani wamefariki, lakini hao viongozi walikuwepo. Kwa hiyo kwanza walikuwa wanasimamia timu vizuri, alafu pili walitusajili sisi bado wadogo. Kwa hiyo tulikaa sana. Tulikaa Simba kwa muda mrefu, na ndio maana umeona tukaja tukawa tumezoea, tukawa tuko vizuri.
Mmetengeneza ufalme.
Tumetengeneza ufalme. Lakini kitu kikubwa hata kwa sasa hivi nilikuwa na washauri Simba wajaribu kutunza wachezaji, kuwaweka kwa muda mrefu.
Kama kikosi hiki ambacho wako nacho.
Waweke kwa muda mrefu ili kiweze kufanya vizuri, kwa sababu huwezi ukasajili wachezaji 7 hadi 8 kila mwaka, 7 hadi 8, timu haiwezi kukaa kwa pamoja na haiwezi kufanya vizuri.
Sawa. Basi tunaairisha tu huyu mzee wetu, tutakuwa naye mara kwa mara kuzungumza, maana hapa story haziishi. Yaani tunahitimisha kama tunaanza.
Asante sana.
Mzee, tukiwa tunahitimisha, waambie tu watu waendelee kufuatilia kupitia Costa TV, watakuwa wakikupata katika taarifa zako pia.
Sawa. Mimi nasema fuatilieni sana. Mimi nitakuwepo, nipo karibu sana na Costa TV watakaponihitaji muda wote na kuwa nao, na kama unavyoona Jumanne nitakuwa nao tena kwenye kipindi, kwa sababu kuna habari nyingi za mpira, michezo na nini ambazo mnaona na mnafuatilia.
Michezo.
Yanga, Simba zipo pale, zinacheza kwenye mashindano makubwa na timu yetu ya taifa inacheza kwenye mashindano makubwa, na mnafahamu sasa hivi hamasa imeongezeka zaidi. Kuna kitu kinaitwa bao la mama.
Goli la mama.
Unaona Mama Samia Suluhu Hassan hana tabu, mama amefanya kila kitu na mpira unaenda vizuri na mambo yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri, mambo safi kabisa.
Ana mbambamba.
Kwa hiyo jamani, tuwe pamoja, tushirikiane na mfuatilie sana Costa TV muda wote, mtapata mambo mazuri.
Safi. Kem kem.
Kem kem.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Pius. Bwana, wazee wetu wanatisha kwelikweli. Umesikia kikosi kilivyotajwa mpaka mimi nasisimka hivi, sababu wamewataja wazee ambao da. Nakumbuka kuna mechi moja Tusker Yanga anakufa 4-1. Si kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Uko sawa.
Eh?
Uko sawa.
Ile ilikuwa 2000 na nipo kijijini huko.
2002. Ni kweli. Hiyo mechi ya Yanga anakufa goli 4. Hiyo mechi moto aliuwasha Selengo. Siku tunaenda kucheza mechi hiyo, ngoja nikupe historia sasa.
Max Selengo.
Ndogo. Hiyo siku tunaenda kucheza mechi hiyo. Wachezaji wote tumekaa kwenye kikao kambini Njueni.
Ndio.
Kambi yetu sisi zamani ilikuwa kambini Njueni. Kibaha, ile ndio eneo la Simba kabisa. Pale ndio ilikuwa kambini. Sasa siku hiyo tunaenda kucheza hiyo mechi, Madaraka Selemani huwa analala nyumbani. Unaona?
Mtumishi.
Mtumishi. Na Mohamed Mwameja analala nyumbani, lakini Mohamed anakujaga labda Jumatano au Alhamisi, bado siku mbili mechi anakuja. Kwa sababu huyo faza na anasaidia. Unaona Madaraka alikuwa faza na anasaidia.
Anasaidia.
Sasa Madaraka amekuja siku ya mechi, anataka kwenda kucheza mechi. Kocha akaja akampanga siku ile ya mechi, kaja akakuta Friends of Simba wako kwenye meza wanasubiri kikao, akaja akaingia na kibegi chake akaenda juu, akakaa juu, akaja kwenye kikao akapangwa namba 9 anaanza yeye. Unaona? Wakati ametangazwa kwenye line hapo anaanza yeye, kukaanza mgogoro pale. Baadhi ya watu watoto kina Gabriel wakati ule ndo anakuja kuja nzuri, lakini sasa mwalimu amesema ngoja nimwanzishe huyu. Wakina Gabriel wakasema sasa jamani, watu wanakuja wanatoka nyumbani wanakuja wanacheza, si hatuchezi. Madaraka akasema hizi ndio mechi zetu. Sisi tukacheze hizi mechi, tutacheza mechi gani? Sisi tutacheza mechi Simba na Mtibwa bwana. Nyinyi mpo tunawaaminini, sisi tuacheni tukamalize mechi hizi.
Fanyeni kazi.
Fanyeni kazi, mtafanya kazi msione wasiwasi. Tumeenda kucheza ile mechi. Akawa anasema Madaraka, leo mechi ya leo lazima iwe mechi ya kibabe. Leo Mbuna atakuwa na kazi na Selengo. Basi sababu hawamjui, wanasema leo Selengo leo.
Na hawajamfahamu wakati huo.
Leo Selengo leo ana kazi. Hata kuna kitu anatakiwa akafanye kule leo. Selengo kachukua winga, dakika ya pili Selengo mwenyewe ndo kapiga goli.
Kashaingiza kambani.
Kashaingiza kambani.
Nakumbuka ile.
Dakika kama ya 9 Mbuna kachukua kadi. Unaona? Kachukua kadi. Tukawa tunakaa tunakutana, tunasema yule lazima atapata kadi ya pili kwa uchezaji wa Selengo. Amalizi. Na kweli yule akumaliza. Dakika ngapi Madaraka kafunga goli, pasi imetoka kwa Mteze.
Mteze John Lungu.
Mteze John Lungu akaweka kwenye kifua, akarudi, akadumbukiza.
Kashusha,
Wakasema kashika, mgogoro mwingi, amelalamika. Refari alikuwa Omar Abdul Kadir marehemu. Juzi ndio tumemzika.
Ndio. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mahali pema peponi. Tuliwafunga goli 2 wakapata goli 1, alifunga Sekilojo. Ikawa 2-1. Tukaenda kipindi cha pili tukapiga ya 3, tukapiga ya 4, wakawa wanalalamika. Ndani wachezaji tumekaa hivi, wachezaji wangu wanakuja kina Sekilojo. Wanatuambia sasa nyinyi mmeshatufunga goli 4.
Chambua.
Mpaka sasa hivi bado mnakuja mnafanya mashambulizi. Sasa sisi tunamjibu sasa mnataka nini?
Mnataka nini?
Mnataka mtufunge ngapi?
Mnataka kutudhalilisha?
Sasa tunaambia sasa nyinyi mbona huku mnakuja mnatushambulia? Nyinyi mbona huku mnakuja? Na tena hapo tuliwakosa goli nyingi sana. Lakini timu ilikuwa imekamilika, imeenea, kwa sababu golini kulikuwa Mameja. Si Mameja tulikuwa tunamuita shujaa ujue.
Yeah.
Yani golini tunamuita shujaa, anaanza yeye golini. Fullback ya kulia anasimama Saidi Swedi au Barnabas Sekelo. Fullback ya kushoto anacheza Ramazani Waso. Center back mimi, center half Boniface Pawasa. 6 Matola, 7 Mapunda. 8 anacheza Sheikh Rashid, center forward alisimama Madaraka na Mteze John.
Inside left wing alicheza Max Selengo. Baadaye kocha akamtoa Madaraka akamuingiza Geoffrey Mwando. Alafu akamuingiza Emmanuel Gabrieli. Hapo na Yusuf Macho.
Muso.
Na Yusuf Macho Muso. Na wale vile vile tena pasi ya mwisho ya goli alifunga, alipiga Macho. Goli la nne akafunga Gabrieli. Alafu wakati
Na Gabrieli kwa vichwa, yule jamaa kwa vichwa.
Alikuwa yuko vizuri. Alikuwa yuko vizuri. Mdogo wangu alikuwa yuko vizuri sana Gabrieli. Yaani kiukweli walisajili, Simba walisajili vizuri sana.
Mrefu.
Kwanza wachezaji wote tulikuwa tuna maumbile. Kitu kikubwa tu ambacho sisi tulikuwa tunakosa support ya sasa hivi ambayo Simba ipo sasa hivi, kama kwanza uwekezaji huu na nini, lakini tulikuwa tuna timu kubwa sana. Tulikuwa tuna timu nzuri.
Na serikali pia inatia fedha
sana. Serikali imesupport michezo. Serikali imesupport michezo. Na pia hata uwanja ambao tuliopata, mimi nasema yani kwenye swala la soka Tanzania tutafika mbali, ipo siku.
Bwana, kama tunaanza kama tunamaliza, lakini nafikiri sasa hivi tumalize kweli kweli. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Generator kwa mara nyingine, au mtu mpole zaidi duniani, Constantino Pius.
Asante sana Constantino.
Asante sana. Mkuu.